Kuruhusu sera ya ubaguzi katika taifa. Nchi hii ni moja, inaunganisha maeneo mawili ya Zanzibar na Tanganyika, ni nchi moja. Tukija na hoja ya kupasua hili taifa, msitegemee amani itapatikana. Kwa hiyo niwaombe sana, tumieni vijiwe kujadili hoja zenye maslahi mapana kwa taifa letu, na igeni nchi nyingine tufanye kazi. Sisi hatuwezi kuwauza. Mimi kwa umri huu niwauze ili mimi mwenyewe niende wapi? Nawauliza, ili mimi mwenyewe niende wapi? Yaani mimi niwauze nyinyi wananchi wa Tunduma, watu ambao mmenipa kazi ya ubunge kuwatumikia, niwauze mimi kweli jamani? Ni jambo ambalo halifanyeje, haliwezekani. Sasa na serikali ni sikivu, maeneo yoyote ambayo yanaweza kuwa na mapungufu yoyote, tumekuwa na maeneo ya kuyafanyia marekebisho kwa kila wakati. Na niwathibitishie, mimi kama mbunge wa Tunduma niko makini sana kuangalia kila kinachosemwa kwa maslahi ya taifa langu. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa ana swali kuhusu swala la bandari, alikuwa ana swali kuhusu mkataba, njoo tujadiliane kifungu kwa kifungu. Sijui kama umeelewa. Wewe utanipa wasiwasi wako, mimi nitakupa majibu. Ukishindwa kunipa majibu, maana yake nitakwambia sasa na wewe ni kama wale watu wengine tu, mazoea mazoea, si ndio jamani? Kuna watu wengine hapa mazoea tu, wanaogopa kuondoka nyumbani kwa baba zao. Uongo jamani? Na bahati mbaya sana amewapa demokrasia na mnaitumia vibaya. Yaani ni kama umeambiwa cheza sebuleni, sasa unaingia mpaka chumbani. Tafadhali sana, niliwahi kusema hapa hapa katika mkutano, usije ukagombana na rais hata siku moja. Rais hata angekuwa mtoto wa miaka 5, ili mradi yupo kwenye nafasi ile, yeye ndio rais na ndio mwenye mamlaka. Usicheze na nafasi ya urais, ni taasisi. Sijui kama tumeelewana jamani. Msimuone pale ni mama mkamuona kama yuko poa poa hivi. Mnaona mashule, vituo vya afya, amewachia uhuru sasa hivi biashara, mianya, kila mtu. Si mnaona hata magari yamejaa kila mahali. Kila kitu mama anajaribu kuwaridhisha, lakini hamtaki. Sijui mnataka nini? Mnataka mkono wa chuma? Na wauliza, mnataka mkono wa chuma? Inawezekana, maana kuna wakati mwingine unawatendea watu wema mpaka wanaona hawautaki wema. Msilete tabia hizo. Mfano mzuri kule Gaddafi kwa Libya, Libya kule Gaddafi alifanya kila kitu, alikuwa analipia mahari mpaka wananchi wake. Yaani ukitaka kuoa unapigwa mahari, una ajira unalipwa dinari 6,000 kwa mwezi. Mmenyelewa jamani? Lakini walimkana wakamwambia hatufai. Leo kuna kitu kule. Ni kwa sababu binadamu tumeumbiwa roho ya kuto kukubali, roho ya kuto kuridhika. Unaamini ungekuwa wewe ndio ungeweza, kumbe wewe ndio huwezi kabisa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo niliona niyaseme, nitimize wajibu wangu kwa Mungu wangu na taifa langu, kwa faida ya wananchi wote wa Tanzania na wananchi wa jimbo langu. Nimefanya hiyo kazi, aliyoelewa ameelewa, asiyeelewa hajaelewa. Mmenielewa jamani? Biblia sio mimi, Biblia imesema hivi: mtu mpumbavu hata ukimkata kichwa ukaweka kwenye kinu ukatwanga kile kichwa ukapepeta, upumbavu wake hauwezi kutoka. Mmenielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu amekuja hapa kusema bwana mimi nimekuja sielewi, baki na upumbavu wako. Sawa sawa bwana. Nyinyi wote ni mashahidi. Hakuna kata, hakuna mtaa ambao hautujaugusa na mradi wa maendeleo. Hii kazi tumeifanya kwa uaminifu mkubwa, na hii kazi hatutaiacha mpaka tutakapofika mwaka 2025. Wamezungumzia sekta ya elimu. Nyinyi wote ni mashahidi. Kwenye elimu mnaona karibu kata zote tumezifikia na Tuna fedha nyingi sana za miradi ya elimu ambayo tumeitekeleza katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Ukienda pale Maporomoko ni mashahidi nyinyi wenyewe. Tulileta fedha awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Tunduma TT, bilioni 1.2 inajenga kijiji pale, mnakiona kimekamilika na watoto wameanza shule. Na mwaka huu tumeongeza fedha nyingine milioni 800, tunajenga madarasa, tunaongeza mabweni kuhakikisha kinakuwa kijiji kweli kweli na mji wetu unapendeza. Lakini jambo la pili kwenye elimu hapo hapo, tunajenga shule ya kimkoa inajengwa eneo la Namole pale Chiwezi, shule yenye thamani ya bilioni 5 fedha za Kitanzania. Hizo hela zote zimekuja katika halmashauri ya mji wetu wa Tunduma. Lakini ukiacha shule ile ya bilioni 5, tumeanza ujenzi wa majengo ya shule ya ghorofa katika mji wa Tunduma. Lengo letu ni nini? Sasa hivi tumewaagiza, hatutaki tena majengo ya chini, tunataka magorofa katika mji wa Tunduma, na shule hizo ni za serikali. Ukienda pale Sogea Isoja utakuta shule ya msingi ya Isoja tumeijenga kwa ghorofa, watoto wa shule ya msingi wanakaa pale. Ukija hapa Mwakakati utakuta shule ya sekondari ya Mwakakati ya mwaka hapa uwanjani, eneo la kaka yangu Kayombo, tunajenga kwa ghorofa, na katika mwaka huu tutaimaliza na wote mtakuwa mashahidi kuiona na kuishuhudia. Tunajenga kule Kokoto kule Mpemba, ukienda Kokoto tunajenga shule ya msingi ya ghorofa vile vile. Yote haya tunataka kuwaonyesha wananchi tofauti ya uongozi uliopita na uongozi wa sasa. Haya nyinyi wananchi ndio mtakuwa mashuhuda. Kwa kifupi sana, kwenye sekta ya elimu tumejenga shule mpya 17 ndani ya miaka 2 bila kumchangisha mwananchi yoyote katika jimbo la Tunduma. Hiyo ndio kazi tuliyoifanya, na nyinyi wenyewe mnajua shule tunazojenga sasa hivi tunaweka tiles, tunaweka umeme, tunaweka madawati, tunaweka kila kitu kuhakikisha mji wa Tunduma unakuwa bora na wa kisasa. Kwenye sekta ya afya, nyinyi ni mashahidi. Wakati naingia hapa mwaka 2020 kulikuwa na kituo kimoja cha afya. Mwaka 2020 katika kituo kimoja cha afya ni kituo cha mji wa Tunduma, hiki hapa, nyinyi wote ni mashahidi. Tunavyozungumza leo hii tumeshajenga na vingine vinaendelea vituo vya afya vitano katika halmashauri ya mji wa Tunduma vipya. Kila kituo kina thamani ya milioni 5. Tumefanya hivyo kwenye kata ya Chiwezi hii hapa, nyinyi ni mashahidi. Imeanza kazi. Tumefanya hivyo kata ya Chipaka, iko hapa karibu yenu, kituo kimeanza kutoa huduma. Tunajenga Mwakakati katika kata ambayo leo tunafanya mkutano wetu, kituo kinaendelea. Tunajenga pale Chapwa, fedha hizo milioni 500, kituo kiko katika hatua za mwisho za utekelezaji. Tunajenga vivyo hivyo Mpande kituo cha afya. Hii ni kazi iliyofanyika ndani ya miaka 2 na nusu tangu nimeingia madarakani. Hospitali ya halmashauri ya mji inaendelea kujengwa. Tumewaletea mitambo ya kuzalisha oksijeni ambayo imepelekwa katika hospitali pale pale Mpemba pale yenye thamani ya bilioni 4 fedha za Kitanzania. Mitambo hii haiko hata hospitali ya mkoa pale mjini Vwawa, lakini ipo katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini kama haitoshi, tunajenga vituo na zahanati na tutaongeza na maeneo mengine kuhakikisha huduma ya afya katika halmashauri ya mji wa Tunduma inaboreka na inakuwa ya kisasa. Haya yote tuliyoyafanya, awe ni mtoto wa mwana CCM, awe ni mtoto wa mwana Chadema, awe asiwe na chama cha siasa, awe Mkristo awe Muislamu, wote mnafaidika. Uongo jamani? Ni kwa sababu mmechagua watu wenye uwezo. Na mimi binafsi, hata viongozi wangu wanajua, mimi ni moja ya watu ambao siendekezi siasa. Nawaambia huu ni muda wa nini? Wa kazi.
Sasa tutakutana mwaka 2000 na ngapi? Na 25. Japo hiyo 25 kazi imeshakwisha, naomba wanitafute mwaka 2030. Sawa sawa jamani? Au mnafikiri natania jamani? Kwani nyinyi hata nyinyi toa kwani kuna mtu kule kweli anaweza kupambana na mimi kweli? Hivi karibuni kuna ajenda kubwa sana, ajenda ya bandari. Kila mahali unasikia ukienda nchi imeuzwa bandari, bunge hamna nini. Maana ndio unaona ndio kahoja pekee walichobakia nacho watu hapa, si ndio jamani? Sasa naomba tusikilizane huko vijiweni, na kama mna hoja mimi nitaruhusu mjadala. Mimi ni mtu wa mijadala, nataka mjadala, tujadiliane na tukubaliane. Mheshimiwa Rais, chama chetu cha Mapinduzi ambacho tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema tutaongeza uwekezaji kwenye bandari kwa kuhamasisha wawekezaji waje kuwekeza katika bandari. Ilani yetu imesema hivyo. Serikali tukatafuta wadau wakaja kuwekeza kwenye bandari. Mchakato ndio mchakato umeanza, tupo kwenye hatua. Sheria za nchi yetu tulizozipitisha, mchakato wowote hauwezi kuanza mpaka bunge litakavyobariki kwamba sasa serikali endeleeni. Tulipoletewa bungeni tukapitisha. Sasa baada ya kupitisha, watu wakaanza kusema bwana, bandari nchi imeuzwa. Jamani, hatuwezi kuwa na taifa linalopinga uwekezaji kila siku. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo. Watu wanageuza hoja ya bandari, badala ya kuzungumzia kuhusu uwekezaji, wametoka sasa kwenye hoja ya bandari, wamekwenda kwenye hoja ya kuligawa taifa. Hoja sasa imebadilika kutoka hoja ya bandari, watu wanazungumzia Utanganyika na Uzanzibari, kwamba huyu ameuza Tanganyika. Ndio hoja ilipobadilika. Kwa nini watu wanageuza hoja? Ni kwa sababu wanajua uwekezaji utakaokwenda kufanyika pale una manufaa kwa taifa letu. Nataka niwape mfano ndugu zangu, wenzetu duniani huko. Natoa mifano kama mitatu, alafu nitaifananisha na Tanzania ili sasa kila mmoja aamue yeye mwenyewe. Nchi ya China mwaka 1960 na Tanzania tulikuwa tuko sawa kiuchumi. China miaka ya 80, nchi za Singapore, nchi ya Malaysia, nchi ya Indonesia na Tanzania tulikuwa tuko sawa kiuchumi na Tanzania. Kwa nini sasa wenzetu walitoka kwenye nchi masikini na leo kuwa nchi tajiri? China, rais wa kwanza alikuwa Mao Zedong. Aliongoza China kwa kutumia sera ya ujamaa. Ujamaa ule kwamba sisi hatutegemei mtu yoyote duniani, uchumi wetu tutauleta kwa kuupambania sisi wenyewe. Alipofariki Mao, akaja rais wa awamu ya pili. Wenzetu kule wanatumia mwenyekiti, ndio tunamwita kama rais, Deng Xiaoping. Deng alipoingia madarakani akasema kwa idadi hii ya watu wa China, watu bilioni 1, tukisema tupambane wenyewe, hatuna teknolojia, hatuna ujuzi, hatuna maarifa, hii nchi watu watauana wenyewe kwa wenyewe. Deng akaleta sera ya kualika nchi zote duniani zenye ujuzi, zenye teknolojia, zenye maarifa kuja kuwekeza ndani ya China. Niwaeleze ndugu zangu, Deng alipokuja alilalamikiwa na chama chake, Na wananchi wote karibu wa China walimpinga kwamba anaiuza China. Leo walipokuja wawekezaji, leo China kila Mtanzania anakwenda China. Ukienda China dunia nzima utawakuta wako pale. Wenzetu walipoleta wawekezaji wakapata teknolojia, wakajifunza ujuzi, leo ndio wazalishaji namba moja duniani kwa sababu walikubali sera ya kuruhusu wawekezaji. Wao waliondokana na tabia za kimazoea. Leo Deng Xiaoping, rais wa awamu ya pili wa China, anaitwa the father of the architect of the modern economy of China. Mnanielewa jamani? Haya mambo huwezi kupata kwa wale wabunge wengine. Mnanielewa eh? Utayakuta hapa hapa tu. Sawa sawa. Mwakakati oye! Sasa wenzetu maana yake ni nini? Ni baba wa ujenzi wa uchumi wa kisasa wa China, Deng Xiaoping, kwa sababu waliruhusu uwekezaji. Hao ni China. China wameendesha katika bara la Asia mpaka miaka ya 80. Watu wa Singapore wakasema haiwezekani. China tulikuwa nao sawa, leo wametuzidi. Malaysia mwaka 81 wakasema tulikuwa sawa na China. Rais wa Singapore Lee Kuan Yew, umenielewa jamani? Akaruhusu sera ya ubinafsishaji kwa taifa lake. Uchumi wa Singapore unategemea bandari peke yake. Wakajenga bandari ya kisasa kwa kutumia wawekezaji, sio nchi inawekeza, kwa kutumia watu, kwa kutumia sekta binafsi. Leo Singapore ni moja ya nchi zenye bandari bora kabisa duniani, na biashara yao na uchumi wao unategemea bandari pekee. Leo tunavyozungumza, Indonesia hawana hata sehemu ya kuweka makasha, wanapeleka mpaka nchi jirani, yaani wamekodi nchi jirani ili tu waweze kuhifadhia makasha yao. Yaani kama hapa Tunduma, yani makazi yanakuwa yameisha, tunaamua tukodi na konde tufanye shughuli zetu za kiuchumi. Leo ndivyo wanavyofanya Singapore. Leo Malaysia chini ya Mahathir Mohamad mwaka 81, rais wa Malaysia ambaye waziri mkuu ambaye sasa hivi wamemrudisha tena madarakani, amefanya hivyo hivyo kwa kuruhusu uwekezaji katika miundombinu ya bandari, barabara, viwanja vya ndege. Yote haya ni kwa faida ya watu wake. Hizi nchi tunazoita Malaysia, Singapore, Indonesia zinaitwa the tiger economy, nchi zinazokuwa uchumi wao kwa spidi ya chui. Sasa hizi ndani ya miaka michache zitaingia nchi za daraja la kwanza, ni kwa sababu walikubali uwekezaji. Sasa njoo Tanzania. Tanzania sisi ni watu tumezoea tabia za kimazoea mazoea, na tabia za kimazoea zoea ni zile za kupinga kila jambo jema. Mmeletewa hatutaki. Barabara unataka, lakini bandari hutaki. Tunachokifanya pale ni nini? Leo bandari yetu kwa mwaka inaingiza trilioni 7. Uwekezaji tunaokwenda kuufanya utasaidia taifa kuingiza kwa mwaka trilioni 26, mara nne zaidi na tunayokusanya kwa mwaka. Mapato yale tukiyapata yatasaidia mabarabara tunayolalamika, yatasaidia vituo vya afya, yatasaidia kuongeza wigo wa ajira kwa wananchi wetu. Leo mnalalamika hakuna ajira, ni kwa sababu tuna wigo mdogo wa makusanyo ya kodi. Sasa leo mtu anapinga, huo mkataba ni wa milele. Hivi jamani, kwa akili timamu kabisa kuna mkataba wa milele hapa? Yaani kama mkataba wa milele kuna haja gani ya kuingia sasa? Nitajieni nchi gani duniani imewahi kuingia mkataba wa milele? Nitajieni nchi moja duniani. Haipo. Sijui kama umenielewa. Ila tu ni propaganda. Na kwa sababu ni propaganda, Watanzania wanasema hivi, uongo husafiri haraka. Yaani uongo huo unapaa kama ndege. Leo hii watu wakija hapa wakisema Silinde amebaka, Tunduma nzima kesho watakuwa wamesikia. Si ndio jamani? Lakini leo watu wakisema Isai Silinde ana mkwanja wa kufa mtu. Yaani hiyo story itaishia hapo, mkwanja wa kwake na baba yake. Hii hainihusu. Si ndio jamani?
Nasema uongo jamani? Kwa sababu tumezoea na tunapenda taarifa mbaya. Sasa hatuwezi kuwa taifa lenye tabia za kimazoea mazoea. Leo serikali haijaanza kutekeleza mradi, yaani ndio kwanza tuko kwenye makubaliano, mmetuhukumu. Kwa nini msitupe muda tufanye kazi, alafu mseme jamani?